Misimamo mikali kati ya wafanyikazi wa huduma ya afya na baraza la magavana inaendelea kushuhudiwa baada ya baraza hilo kutangaza kuwa halitatekeleza makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017 kwani yatakuwa na athari kwa wafanyikazi wengine wa kaunti. Haya yanajiri huku madaktari wakiapa kuendelea na mgomo wao hadi pale makubaliano hayo yatatekelezwa. Emily Chebet anaarifu.
Mgogoro katika sekta ya afya unaendelea kutokota. Madaktari ambao wamekuwa wakigoma kwa zaidi ya mwezi mmoja wakisisitiza kuwa wataandamana kila Jumanne hadi pale serikali itatekeleza matakwa yao.
They must look at their own wages before they tell us that the wage bill is ballooning. And as healthcare workers today, we are saying we are ready to get into this balloon and burst with this balloon. I am very sure that there's still some room for healthcare workers before the balloon bursts.
Hii leo wahudumu hao wa afya walifululiza kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kupitia jumba la afya hadi afisi za baraza la magavana mtaani Westlands ambapo magavana walikuwa na mkutano.
In the event that the national government agrees to the implementation of the CBA, we would like to bring to the attention of the national government and the public that this would have a ripple effect on all civil servants' basic pay and will therefore require additional allocation of resources to county governments to be able to carry out this task.
It is insane for a governor to read a statement saying that he will not implement a CBA that is a constitution for the workers, that is actually binding between an employer and employees. It means that they don't need healthcare workers in the counties.
Magavana wamewashtumu madaktari kwa kile walichotaja kama kukosa kusema ukweli, wakisema kuwa serikali za kaunti zimewaruhusu madaktari 890 kuendelea na masomo zaidi na bado wanapokea mishahara yao.
We have appealed for the policy to be amended and for the national government to take the burden of those who are under training so that the county governments can be able to replace those who are in training.
The government has already released 2.4 billion shillings to go for internship of our doctors. We have released their letters. In fact, they were supposed to report by yesterday.
What we do not want to do as a government is to put a bandage on a wound without treating it. That is why we are taking our time.
Kaunti kadhaa tayari zimetishia kuwachukulia hatua wahudumu wa afya wanaoshiriki mgomo huo.
You cannot threaten a frog that lives in the water. So they can dismiss us, all of us. They can dismiss all the doctors. They can dismiss all the clinical officers. They can dismiss all the nurses. But we have a reason, we have an issue that made us go out of strike. And therefore, that grandstanding will not take us back to work.
And as medical students, we've also decided to down our brains.
Yes.
In that we are afflicted, that these doctors here that are now on the streets for 34 consecutive days are our tutors.
Yes.
And so we cannot survive in school when our teachers are on the streets.
Kwa sasa inasubiriwa kuona ni nani atawajibika katika sekta hii huku mgomo ukiendelea kuwaathiri Wakenya wa kawaida. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.